Watu 35 wakazi wa Buhongwa mkoani Mwanza wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuteketeza basi dogo la abiria baada ya basi hilo kumgonga na kumuua Naomi Opio, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Kisundi. Basi hilo lenye namba za usajili T 257 BJX limeteketezwa baada ya dereva wake kukimbilia kusikojulikana. Katika tukio hilo watu wawili wamejeruhiwa, akiwemo ndugu wa marehemu aitwaye Bolton Opio na Azizi Mohamed anayedaiwa kupigwa na wananchi hao wakati akijaribu kulinusuru basi lisiteketezwe.
Ni majira ya asubuhi, taharuki kwa abiria na wakazi wa Igombe kata ya Bugogwa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, wakishuhudia basi walilolizoea likiteketea kwa moto unaodaiwa kuwashwa na wananchi wenye hasira. Hii ni baada ya kusababisha ajali iliyochukua maisha mwanafunzi wa darasa la 4 Naomi Opio wa shule ya msingi Kisundi na kumsababishia ndugu yake Barton Opio majeraha.
Gari zilikuwa tatu, zilikuwa zinafukuzana, nikaona tu gari imewagonga.
Nikaona wamedondoka chini. Mdogo wake ndo alikuwa anahangaikia moyo ambaye ni Naomi Opio.
Tumewapokea watoto wawili, mmoja tayari akiwa amefariki na mwingine kama unavyomuona hali yake amevunjika mkono na ana upungufu mkubwa wa damu.
Tunaomba madereva wawe makini na mwendo wanapokuwa barabarani, kwa sababu mauti haya yamekatisha ndoto za binti yetu mpendwa ambaye angeweza kuwa tegemeo hapo baadaye kwa taifa letu.
Aidha, tukio hilo linathibitishwa na kamanda wa polisi Ahmed Msangi baada ya askari kufanikiwa kudhibiti hali ya amani katika eneo hilo.
Na mbaya zaidi wakawa wanaanza kushawishiana kulichoma moto basi lile.
Katika kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa, watu 35 wametiwa mbaroni kwa madai ya kujichukulia sheria mkononi.
Tutawafikisha mahakamani na wasipojiangalia watafungwa. Umechoma ile gari moto ambalo linapelekea huduma kule, gari gani litapelekea huduma? Wametengeneza hofu kiasi gani kwa madereva wengine ambao wanakwenda njia ile.
Wakati majeruhi wa ajali hiyo wakikimbizwa hospitali ya rufaa Sekou Toure kwa matibabu zaidi, mwili wa marehemu Naomi Opio umehifadhiwa katika hospitali hiyo kwa uchunguzi kabla ya kukabidhiwa kwa nduguze kwa taratibu za mazishi. Innocent Alois, Azam News Mwanza.